Na baadhi ya changamoto zimekuwa zikiwakuta ma graphic designer pale unapofanya project, hiyo project katika Adobe Illustrator au InDesign au sehemu nyingine, halafu ukawa umetumia picha, aidha umetumia picha, umetumia font na baadhi ya vitu kama hivyo. Inapotokea kwamba mtu amekuomba lile file ukamwekea kwenye flash au external, anapoenda kufungua kwenye kompyuta yake, yani kuhamisha kwenye kompyuta wewe uliyofanyia kazi akaipeleka kwenye kompyuta nyingine, wakati mwingine huwa kuna font zina miss au kuna picha hizo zina miss, wanakuandikia linked, missing linked. Kwa hiyo katika video hii nitaenda kukuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapackage vizuri na ukahamisha hilo faili kutoka kompyuta moja kwenda kompyuta nyingine bila ku-miss kitu chochote. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Graphics TZ. Mimi ninaitwa Graphics TZ. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Hapa tayari tukiwa katika programu yetu ya Adobe Illustrator ambayo tutaenda kuiangalia leo. Kama introduction ilivyosema, kuna project yangu nimeweza kuisave hapa kama ambavyo tunaweza tukaona hapa. Inatokea kwamba hii project nimefanya mfano ambao nikiufungua hivi itaenda kuonesha hii ndiyo kazi ambayo nimeifanya nikiwa natengeneza thumbnail, na nikatumia picha hii hapa ambayo hii picha baadaye nimeihamisha ili kukuonesha ni kitu gani ambacho kinakuja kutokea. Kwa mfano hii nikiifunga hii project, baada ya kuhamisha hii nikatengeneza kopi yake ambayo iko hapa, na hii kopi, kwa hiyo hii picha niliyokuwa nimeitengeneza hapa kwa kuitumia hapa, nimeweza kuihamisha kuitoa hapa kule kwenye folder nilikokuwa nimeichukua, nikaikati nikaipeleka sehemu nyingine. Baada ya kufanya hivyo, kilichotokea ni hichi hapa. Hii hapa ni kopi yake. Inakuja inatokea hii message kama hii message ambavyo unaweza ukaiona hapa. Baada ya kutokea hii message, ina maana gani? Kwamba inakuandikia could not find the linked file k.jpg hii hapo, choose replace to select another file or ignore to leave the link unchanged. Kwa hiyo hii inatakiwa uselect hapa, uzireplace kama unajua sehemu kwenye kompyuta yako ambapo umezisave, aidha umezihamisha kwa bahati mbaya, inatakiwa unachotakiwa wewe ukifanya uchukue ureplace, uende sehemu, ukiklik hapa itakupeleka sehemu. Kwa mfano kimi mara ya kwanza nilikuwa nimechukua ndoo hii hapa picha. Sasa hii inatokea hii project haipo, yani ili faili umempa mtu mwingine. Kwa hiyo hili litakuwa limebaki kwenye kompyuta yako na kule kwenye kompyuta ya mtu mwingine itakuwa halipo. Kwa hiyo kinachotokea hapa, ikishatokea hivi, nitakachokifanya mimi naenda kuonesha njia nyepesi ambayo wewe unaweza ukaifanya ukasave kazi yako, mtu akifungua katika device yake isiweze kuleta kitu kama hichi. Umeona? Tunafanyaje? Tunafanya hivi. Tufungue hii original yetu ya kwanza ambayo ni hii thumbnail nimetengeneza. Hii hapa ndo original yetu, na picha ambayo nimeweza kuitumia ni huku, nimekuja nimeichukua hapa. Baada ya kuikati huku picha nikaileta huku, ndo maana yake imeweza kukuonesha kwamba nini huku imemiss. Sasa hili hicho kitu kisitokee, tunatakiwa tusave kwa mfumo huu. Njoo katika file hapa, njoo katika package hiyo. Kishafungua katika package hii hapa, utaona kwamba hapa kuna location inakwambia package. Hii dialog box ikifunguka itakuonesha package, itakuonesha location. Hapa katika location utakachokifanya, utachagua ni wapi faili lako liende kuwa saved. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye folder, nita click hapa. Baada ya click hapa, nitakuja kwenye location inayoitaka mimi, alafu nitaenda kwenye folder limeandikwa link tutorial hapa. Hapa sasa nikishakuja hapa naweza nikaandika hapa kwamba package. Naweza nikaandika hapa, niandike package hapa. Hii folder langu nitakuja kusave hapa. Kwa hiyo baada ya hapa nitaliselect, nitasema select folder. Ina maana mimi location yangu ni local disk F Linked tutorial folder hilo na subfolder lake itakuwa ni package. Baada ya hapo, hizi kuna hii kazi yangu inaitwa thumbnail link, thumbnail link. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona ndo folder langu linavyoitwa hivyo nilipo save kule. Baada ya hapo, hivi vitu vyote utaacha kama ilivyo, copy link utaacha kama ilivyo, correct link, separate link, link file to document, yote hizi utaacha kama zilivyo, utasema package. Baada ya kusema package, italeta dialog box nyingine hapa ikikuonyesha restricted apply copying font, hiyo yote ina maana wewe utaacha jinsi kama ilivyo. Hapa kwa don't show again usifanye hivyo, kwamba unaweza ukaona kwamba ikuoneshe hii dialog box siku nyingine ukiklik kule kuiruhusu au siku na kuonesha, lakini mimi ningeshauri kwamba ungeiacha hivyo hivyo. Sema okay. Baada ya okay, yenyewe itasave. Ikishamaliza kusave itatokea kitu kama hichi, dialog box nyingine hapa Adobe Illustrator imeandikwa package create successfully. To view the package content press show hiyo. Kwa hiyo mimi sitaki kufanyaje kuiview, nitasema okay. Baada ya hapa nitaenda kwenye faili langu kule ambako nimeresave ilikuwa wapi? Local disk F hapa kwenye folder ambalo ni linked, hili hapa linaonekana. Nitaiclick alafu nitakuja kwenye package hiyo, alafu sub folder lake lingine ni hili. Kwa hiyo humu ndani tunaweza tukaona ambavyo imeseviwa humo ndani. Tukiview hapa kuna folder la fonts, kuna folder la links, kuna thumbnail link, na hii hapa ndo project yetu. Hii ni report itatuonesha hapa. Umeona jina la document ni thumbnail link ambayo ni AI, color ni RGB. Umeona color profile hii hapo inasoma details kila kitu. Hapa anakuonesha missing font hamna, none. Umeona inakuonesha poppin medium, hiyo ndio iliyotumika, na big nodo ndizo fonti zilizofanyaje zilizotumika humo. Lakini pia tukija hapa tukisema hii nani yetu tunaifunga project, tukifungua hapa itafungua project hii hapa, unaiona kwenye hilo hilo folder letu. Baada ya hapo takachokifanya kitu kingine, takuja hapa, hizi ndo niliyoweza kuitumia huku kwenye thumbnail hapo. Umeona image niliyoitumia ni hii hapa, lakini pia tukirudi huku nyuma tunaweza tukaona fonti ambazo zimetumika ni hizo. Sasa kitu cha mwisho ambacho naenda kifanya, naenda hapa, nilikuwa nimeplug nini hii hapa, kama ambavyo unaweza ukaona. Naweza nikakuwekea device moja hapo, nimeongeza device nyingine. Baada ya kuongeza hii device, nitakachokifanya na kwenye hii device nitakuja kwenye local disk F, nita click. Baada ya click hapo nitaenda kwenye folder langu hili. Umeona, nitakuja nitakopi hii package yetu, nitaikopi, alafu nitakuja kwenye hii nitapaste hapa. Ina maana hii ni device ambayo nimeiweka, ni hard disk nimeiweka. Ina maana nachukua hiyo nasema kwamba nimhamishie nimpe mtu mwingine au nahamisha kwenda kwenye kompyuta nyingine. Kwa hiyo ni click hapa, unaona, nika click hapa, nikija kwenye project niki click hapa, wow, imefunguka kila kitu kikiwa kiko humo ndani. Kwa hiyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukafanya kazi yako namna hiyo, ukapackage bila kumiss font yoyote, na ukampa mtu ambaye yuko ndani ya nchi, nje ya nchi, mkoa wowote hivyo, akafanya kazi kwa kuenjoy. Asante, usisahau kusubscribe katika channel ya Graphics TZ, kulike, kushare na kucomment, lakini katika Instagram napatikana kwa Himax TZ. Asante.